Neema ya Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu tumejaliwa na nafasi hiyo tukaweza kupata kuwa hewani. Basi ninashukuru Mungu kwa sababu ya kwamba ni mwaminifu na ni mwema kila wakati. Ni kwa sababu ni mwaminifu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mfalme wa wafalme, ninakutukuza na ninakuinua. Jehova Jireh, umetukuka na hata umeinuliwa, ni kwa sababu ya ibada ya siku ya leo. Pokea sifa na heshima zote Bwana, ni kwa sababu Bwana wa majeshi, hakuna Mungu aliye kama wewe. Asante kwa neema zako, asante kwa nguvu zako na uwezo wako. Ni kwa ajili ya neno letu la siku ya leo tunapoenda kushiriki, Bwana ukapate kunena nasi katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa majeshi. Nabariki wote walio Kenya na hata wote walio nje ya Kenya. Jina lako libarikiwe na jina lako litukuzwe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. Amen, amen. Basi karibu sana tukaweze kupata muda wa kubarikiwa pamoja. Ni kwa sababu ya kwamba Mungu ametukuka. Natamani siku ya leo tukaweze kufundishana neno la Mwenyezi Mungu, na naomba tu nikukaribishe kwa nialikie mtu mmoja pale nyumbani, kazini, popote pale ulipo, nialikie mtu mmoja na tukaweze kubarikiwa. Siku ya leo topic ya siku ya leo nataka kufundisha ni kuhusu God will wipe away your tears. Mungu atayafuta machozi yako. Katika kitabu cha Psalms chapter 34 verse number 19, Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana umponya nayo yote. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana umponya kwa yote. Bwana asifiwe. Bwana umponya kwa yote. Kwa hivyo katika maisha ya mwanadamu ambaye mwenye haki huwa anapatwa na mateso, akiwemo Yesu Kristo alipata mateso, na mateso ambayo Yesu aliyeyapata yalikuwa mpaka ya kifo. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Bwana umponya kwa yote. Bwana asifiwe sana. So haijalishi yale mateso ambayo unayopitia siku ya leo, haijalishi ni mapito aina gani ambayo unayopitia, lakini katika mateso na mapito yote hayo, basi Bwana atakuponya nayo yote. That's why today I come to preach to you today. God will wipe away all your tears. Haijalishi muda ule ambao umelia, haijalishi muda ule ambao umekuwa kwenye hiyo mateso, lakini Bwana anakuja kukufuta machozi. Bwana asifiwe sana. Maana katika mpangilio wa Mwenyezi Mungu ni kuweza kukuokoa kutoka kwa yale mateso. In the book of Psalms chapter number 6 and verse number 6. Psalms 6:6 inasema, Psalms chapter 6 and verse 6 inasema ya kwamba nimechoka kwa kuugua kwangu, kila usiku nakielekea kitanda, nakieresha kitanda changu, nililoweza godoro langu kwa machozi yangu. Daudi anasema ya kwamba katika kitanda changu nakieleza kuhusu kuugua kwangu, nimeloweza godoro langu machozi. Kuna mtu ambao unanitazama siku ya leo, kuna mtu ambao unanisikiliza siku ya leo, umelia mpaka kitanda chako kimezoea machozi yako. Maana godoro lako ambao ni mattress katika lugha ya kawaida ya kueleweka ni kwamba imejawa ama imelowa na majonzi. Na hayo majonzi ni yale ambao unayoyalia. Sijui siku ya leo unalia kwa sababu ya mateso aina gani. Sijui kama unalia ni kwa sababu ya kukosa mtoto. Sijui kama unalia ni kwa sababu ya ndoa yako kuwa na shida.
Sijui kama unalia ni kwa sababu ya kukosa kazi. Sijui kama unalia ni kwa sababu ya watoto wako kukosa school fees. Sijui kama unalia ni kwa sababu ya kukosa chakula. Sijui kama unalia ni kwa sababu ya kukosa mavazi. Sijui kama unalia ni kwa sababu ya kukufiwa. Sijui kama unalia ni kwa sababu ya kuavya mimba ghafla. I don't know what are you crying to. What is the meaning of your cry? But God knows why you cry a lot. Kuna majonzi ambao unakuta kwamba mtu unalia privately. Kuna mtu ambao unaweza kuwa unanitazama wakati ambapo uko na mume wako mnacheka, lakini wakati ambapo atakapoondoka na akuwe mbali na wewe, hapo ndipo unarudi unajifungia, unalia, unajiuliza maswali. Sijui kama ni wakati ambapo mke wako anapotoka ndipo unarudi unajifungia, unalia, ni kwa sababu ya yale mateso, the pain you go through, mateso yale ambayo unayoyapitia. Kuna mtu ambao unanitazama wakati ambapo uko in silent place, on your private room, on your private place, you cry a lot. But God has sent me today to you, nikwambie ya kwamba atayafuta machozi yako kutoka maishani mwako. Daudi amelia majonzi mpaka kitanda chake kimelewa na majonzi. Maandiko kama nimechoka kwa kuugua kwangu, kila usiku na kieleza kitanda changu, kitanda chake. Kwa hivyo alikuwa hana mtu wa kumwelezea machozi yake, alikuwa na mtu wa kumwelezea mapito yake, alikuwa na mtu wa kumwelezea mahangaiko yake, alikuwa amekosa mtu wa kuelezea kuugua kwake, lakini kitanda chake ndicho kilikuwa anakielezea kwa sababu ya machozi. Maana wakati wote alikuwa analia, yale machozi yalikuwa yanatiririka katika godoro lake, katika kitanda chake. Hapo ndipo machozi yake yalikuwa yanamwagika. Na Daudi anasema ya kwamba ninalia, lakini machozi yangu ninamwagia Mungu. Sijui wewe unapolia machozi yako mpendwa, ni nani unayemwagia machozi yako? Daudi alitambua siri ya kumwagia Mungu machozi yake. Alikuwa analilia kwa Mungu, alikuwa analia akimwelekeza Mungu machozi yake. The reason why many time we suffer, when we cry, we go through to our friends, to our brothers and our sisters to explain our pain to them. But kama tunaweza tukageuka na machozi yetu tukamlilie Mungu, Mungu husikia maombi yetu, Mungu anasikia machozi yetu na anayatazama. Maandiko yanasema ya kwamba akasikia kilio cha wana wa Israeli in the book of Exodus chapter number 3 and verse number 7. Let's go together with you on that Exodus. Machozi yako mpendwa, Bwana anayafuta siku ya leo. Exodus ni Kutoka chapter number 3 and verse number 7. Biblia inasema ya kwamba Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, maana ninayajua maumivu yao. Nimeyaona mateso ya watu wangu Israeli, vile ambavyo wanavyoteswa na wasimamizi wao. Nimeyasikia kilio chao. Siku ya leo mpendwa, Bwana ameyaona machozi yako, Bwana ameyasikia kilio chako ambacho unacholia, unaoteswa. Sijui nani anayekutesa, sijui nani ambaye unayepitia, lakini Bwana anasema ya kwamba nimeyasikia maombi yako, nimeyasikia maombi yako. Bwana asifiwe sana. Nimeyasikia Kwa sababu ya kwamba wakati wote mpendwa, wakati ambapo unapolia, Mungu yeye anayasikia maombi yako. Mungu anayasikia maombi yako. Na Mungu ni mwaminifu katika hali yoyote, yeye huwa anayasikia. Na ndio maana anasema ya kwamba nimesikia kilio, nimesikia kilio ya wana wa Israeli. Siku ya leo Mungu amesikia kilio chako ambao unaolia. Hiyo kilio ambao umelia katika in place of secret. Kuna mtu ambao unanitazama, kuna mtu ambao unanisikiliza, kulia umelia vyatosha. Umekosa mtu ambaye unaweza ukamweleza mateso yako, unaweza ukamweleza kilio chako, unaweza ukamweleza mahangaiko yako, unaweza ukamweleza machungu yako. Mungu anasema ya kwamba nimeona na nimesikia machungu ya watu wangu wana wa Israeli. Mpendwa, haijalishi kile ambacho unachokililia siku ya leo, haijalishi yale mapito ambayo unayopitia siku ya leo, but Mungu yuko na mpango mwema juu ya maisha yako. Hamna haja ya kujitoa uhai, hamna haja ya kukata tamaa, hamna haja ya kunung'unika. Kwa kila hali muamini Mungu, kwa kila hali mtukuze Mungu, maana yeye anayajua mateso yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema katika kitabu cha Bale Lamentation chapter number 3 verse number 49. Lamentation ni Maombolezo. Bale mlango ule ni wa 3:49. Mpendwa, Mungu anayafuta machozi yako. Mungu anayafuta machozi yako. Maombolezo chapter number 3 and verse number 49. Biblia inasema hivi, ni my first. Jicho langu limetoka machozi lisikome wala aliachi. Jicho langu limetoka machozi alikomi wala aliachi. Kwa hivyo huyu mtumishi wa Bwana alilia usiku na mchana, Solomoni. Machozi yake yalikuwa yakomi, kilio chake kilikuwa akikomi, alikuwa analia kila wakati. Basi kuna mtu ambaye yuko mahali ambapo unalia kama vile Solomoni alikuwa analia. Solomoni anapotuandikia maandishi haya ama maandiko haya, jicho lake lilikuwa limekaa kila wakati likitokwa na machozi. Lakini katika hayo yote maandiko yanasema ya kwamba Bwana umponya kwa mateso yote. Kuna watu ambao umepitia mateso, machozi umelia mpaka umefika mahali unasikia the only solution is to kill yourself. There is no need, my brother and my sister, to kill yourself, because God have a good plan on your life. Maisha yako ni muhimu na ni siri mbele zake Mwenyezi Mungu, anakupangia mema. Kila ambacho Mungu anachokupangia katika sirini atakijibu kwa wazi, na wote watatazama wakisema ya kwamba kwa Mungu inawezekana. Kuna mambo ambayo inabidi upitie. Wakati hapo unapopitia hayo yote, Mungu anapanga ili akuheshimishe. Atakapokuheshimisha, watu wakasema huyu ndiye Mungu tunayemhitaji. Wakati mwingine si kwamba unapitia mateso ni kwa sababu Mungu hayuko, bali anataka uyapitie ili akapate kukuheshimisha kwa ajili ya kuheshimu jina lake. Watu watakapotazama wakasema tunahitaji Mungu wako. Leo hii tunasema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kwa sababu ya kwamba yale waliopitia Mungu aliwaheshimisha Kila mtu akasema tunahitaji Mungu wa Ibrahimu, tunahitaji Mungu wa Isaka, tunahitaji Mungu wa Jacob. My brother and my sister, ni wakati wa kumwamini Bwana ya kwamba atakufuta machozi. Kuna wakati mmoja nilipewa katika runinga moja ni upiri. Nikahubiri hiyo TV, nilikuwa nahubiri kila jioni saa 10 mpaka saa 12. Na nikahubiri kwa muda wa mwezi mmoja, nikaondolewa hapo kwa sababu ya deliverance. Wakasema hiyo deliverance sisi katika runinga yetu hatuwezi. Nikamwambia it is okay, wacha tu ikae hivyo. Lakini Mungu ni mwaminifu, akafanya njia. Niko na runinga ninahubiri pasipo stress. Hata director aniulizangi kwani ni nini? Ananiuliza leo unaingia? That's only that question ambayo ananiuliza. Nataka kuambia nini mpendwa? Ya kwamba machozi ambao unaolia sirini, Bwana anayatazama, Bwana anayajua, na amekuja kutumana ni kwa ajili ya kufutwa machozi yako. Ingekuwa ni wewe ningesema amina kubwa. Sijui siku ya leo mpendwa unapitia nini? Lakini wewe unajua kila ambacho unachopitia. Ombi langu nilikuwa naomba ni kwa ajili ya Ol Kalou, ni uchaguzi ufanyike wa haki na ukweli, na kusiwe na umwagikaji wa damu. It was my just prayer. Ni kwa sababu ya kwamba Bwana anajua majonzi ya kila mmoja wetu katika taifa letu la Kenya. Bwana anajua majonzi katika kwa kila mtu katika dunia nzima, anajua. Kuna wengine labda unalia ni kwa sababu ya ugonjwa, lakini ugonjwa wako Mungu ako na dawa ya kila ugonjwa. Hakuna ugonjwa ambao uko zaidi ya Mungu. Hakuna kilio ambacho ni zaidi ya Mungu. Hakuna aibu ambayo ni zaidi ya Mungu. Haijalishi aibu unapitia leo, Bwana anayaondoa tu yote mateso hayo. That's what the Bible says. The book of Jeremiah chapter number 31 verse 16. Jeremiah chapter number 31 and verse number 16. Biblia inasema ya kwamba Bwana asema hivi, zuia sauti yako usilie, na machozi yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu, nao watakuja tena toka nchi ya adui. Ndivyo asema Bwana. Kwa hivyo zuia mpendwa, machozi yako usilie. Hayo machozi ambayo umelia, Bwana asema ya kwamba zuia usilie tena. Umelia sana, lakini wakati ambapo wa kuzuia machozi yako mpendwa. Wakati mwingine unajifuta machozi hivi peke yako, hata huwezi ukatumia handkerchief, lakini kwa sababu machozi yamekuwa mingi, labda hata handkerchief yenyewe imejaa na machozi. Unapoona watu unajifanya hivi, unasukua macho ili watu wasijue ulikuwa unalia, lakini kweli ni kwamba ulikuwa unalia katika maisha yako kwa yale ambayo unaopitia. Kuna wakati mwingine unaweza kuwa unalia hivyo. Ndio maana maandiko yanasema kwamba zuia machozi yako mpendwa, usilie, maana Bwana anaona kazi yako, anaona uaminifu wako kwake, anaona vile ambavyo unavyojitoa ni kwa sababu ya kazi yake, anaona vile unavyojitoa ni kwa sababu ya sadaka zako, anaona vile unavyojitoa ni kwa sababu ya maombi yako, anaona vile unavyojitoa kusaidia wasiojiweza, anaona vile unavyojitoa ni kwa sababu ya kutembelea wale ambao ni wagonjwa, anaona vile ambavyo unapojitoa ni kwa sababu ya kusaidia mayatima na wajane. Anayejua, anajua kazi hiyo unaifanya, anajua hiyo kuhubiri unaohubiri, Katika mateso. Bwana anasema ya kwamba katika machozi yote niliyopitia nikihubiri habari ya Yesu. Kwa hivyo Bwana anajua mateso mhubiri unaopitia ni kwa sababu ya kuhubiri injili hii. Injili si rahisi, inahitaji watu ambao walio na moyo mkubwa. Unaweza kuwa unawahubiria watu na hao unaowahubiria ndio wanaketi kuongea kinyume na wewe. Hao ambao unaowahubiria ndio wanaketi kupanga vile watakuangamiza. Walimpangia Yesu Kristo waliokuwa wanafunzi wake. Hao hao tu ndio walipeana Yesu. Lakini katika hayo yote Bwana anasema ya kwamba zuia machozi yako. Dada yangu, zuia machozi hayo ambayo unalia. Ndugu yangu, zuia machozi ambayo unalia. Baba yangu, mama yangu, zuia machozi. Wewe mtoto, zuia machozi hayo ambayo unalia. Licha kwamba unalia, ukililia kwa watu hawataweza kukufariji. Watu hawataweza kukutia moyo. Bali wengi watakusema. Wengi watakufunja moyo. Wengi watakuhuzunisha. Lakini utakapolia na ukaelekesha machozi yako kwa Bwana, mpendwa, atafuta machozi yako. Ndiposa nimekuja kukwambia siku ya leo kwamba zuia machozi yako, maana Bwana anayafuta machozi yako. The theme of today, God will wipe away your tears. Atayafuta machozi yako. Atayafuta machozi yako. I'm living as a testimony. Siku ya leo nikikwambia kule Mungu amenitoa na hapa amenifikisha, ni haijamgharimu mwanadamu, bali imemgharimu Mungu. Imemgharimu Mungu. Kuna wakati ambapo unaweza kuwa, mpendwa, umetengwa kama mnyama, lakini Mungu anapanga mambo mazuri juu ya maisha yako. Inasema in the book of Psalms 102 verse number 9. Psalms 102 and verse number 9. Sijui Biblia yako inasema aje, lakini yangu inasema ya kwamba maana nimekula machifu kama chakula na kukichanganya kinywaji changu na machozi. Yaani amekula machifu kama chakula. Huyu ni mtu ambaye Daudi anasema ya kwamba amekosa mpaka chakula cha kukula. Kuna watu ambao mnanitazama siku ya leo, hata hamjui mtakula nini lunch. Hamjui supper mtakula nini, hamjui breakfast mtakula nini. Lakini maandiko yanasema kwamba amekula chifu kama chakula na amechanganya kinywaji chake na machozi. Kwa hivyo hata kila alikuwa anapata ni kitu cha kukunywa. Lakini katika hiyo yote machozi yalikuwa yanamwagika. Unajua wakati ambapo mtu anapokuwa anatokwa na machozi, anaweza akawekelea hata kama ni kikombe hivi, na hayo machozi yakaingia ndani, yakachanganyika na yale na ile uji, yakachanganyika na labda na hata na ile ambao ni chai ama strong tea. Mombasa tunasema ya kwamba chai rangi. Ni kwa sababu ya machozi yamekuwa mengi, hayawezi yakasuilika. But I come to tell somebody here today ya kwamba God will take away and wipe all your tears from your life. Bwana atafuta machozi yako, mpendwa. Haijalishi vile hayo machifu ndiyo yamekuwa chakula kwako. Wengine wamekuwa wanaokota chakula kwa soko ile ambayo imetupwa. There is a time I remember very well. Ni wakati ambapo nilikuwa kijana mdogo. Maana hatunge afford kwa ajili ya kuweza kununua mahindi mzuri.
Tulikuwa tunaenda kwa shamba tunaokota yale mahindi ambao yameachwa kwa shamba, ng'ombe zikule. Hata ng'ombe zenyewe zilikuwa zinakataa kwa sababu ni zile mahindi ambazo zimeosha kabisa. Lakini hayo ndiyo tulikuwa tunaokota, tunapiga kilio, tunaenda tunasiaga, na hiyo ugali inabidi ya kwamba mkule wakati huo, maana mkikula baadaye ni mbichi, haivi. But God is God of mercy. Is God of mercy. Aliondoa hayo aibu ya kukosa chakula. Siku moja nikaamua nikasema ya kwamba nitakuwa napelekea mchungaji chakula kwake. Maana kwetu kupata chakula ilikuwa ni kana kwamba sijui ni kama ndoto. Tungeona mahindi ambayo imepikwa labda tuseme ambapo ni sima ya white, tulikuwa tunashukuru Mungu. Maana ni miujiza kwetu sisi. Na si kwamba baba alikuwa hayuko kazi, alikuwa kazi, lakini akili yake haiko kama tunakula. Yeye anapopata pesa anakumbuka pombe, anaingia hapo anakunywa yote, anarudi hana kitu. Mama saa zingine anaenda kibarua, anaenda na mwisho saa zingine anakosa. That time I remember very well, kibarua ilikuwa ni 80 pop. Lakini wakati huo nao uzuri kwa hata unaweza ukanunua hata mafuta ya kupika na shilingi ilikuwa dara. Ulikuwa unaweza nunua hata sukari ya I think it was 15 yeah. So ulikuwa unaweza pata hiyo ite, lakini unapiga kapachet kwa hiyo ite. Na saa zingine alikuwa anakosa. But katika hiyo yote mpendwa, Bwana ameweza kutukumbuka. Sikuwa na imagine kama kuna siku ninaweza vaa suti mimi. Sikuwa na imagine in my life. Wacha hata suti nimeenda mbali. Sikuwa na imagine naweza vaa nguo mimi ya maana. But God of mercy has turned around our situation. Ndio maana maandiko yanasema kwamba machozi yangu nimeyachanganya na kinywaji changu. Nimekuja mpendwa nikuombea siku ya leo ya kwamba Bwana akapate kufuta machozi ambao umelia katika muda mrefu. Umelia, Bwana akaweza kuondoa machungu kwako, lakini bado hayo machungu yameweza kuwa yakiendelea. Nimekuja nikuombea siku ya leo ya kwamba Bwana akaondoe machozi katika maisha yako. One thing I know, I cannot beg people, but I can beg my God. Because it's only God will never change, but people can change. People can change. Hallelujah. Wakati ambapo mpendwa unapolia, wengi wanaserekea kulia kwako. Wengi wanaserekea mateso yako. Lakini wakati ambapo hayo mateso yatakapokwisha, wataulizana, je, imefanyika aje? Wengine watasema umeingia kwa majini, wengine watasema wewe umeingia kwa madhabahu mabaya, lakini heri wakaseme ijapokuwa wewe unamtumainia Mungu wako. Maana wakati ulikuwa unalia hawakuwa wanakusaidia. Sasa wacha waseme vile walikuwa wanasema ya kwamba unateseka, wacha tena waseme ya kwamba umeingia kwa mashetani, lakini wewe umtukuze Mungu. Usiogope vile wanavyosema, maana wanadamu wameumbwa kwa kusema. Midomo ilitengenezwa kwa kusema na kukula chakula. Hiyo ndiyo kazi ya mdomo. Kwa hivyo lazima ifanywe yote, isikusumbue na isikupatie stress kwa sababu wamesema. Just continue with your life because you know your connection with your God. Maana watakaosema hawajui machozi yako unayemlilia Mungu. Labda na wewe ni mmoja ambaye unayemwaga machozi kwa Mungu. Mpendwa, Bwana yuko na mpango mwema juu ya maisha yako.
The book of Psalms chapter number 116 verse number 8. 116 and verse number 8. Biblia inasema ya kwamba maana umeponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi, na miguu yangu na kuanguka. Daudi anatambua Bwana amemponya nafsi yake kutoka kwa mauti. Amemponya nafsi yake, ameponya nafsi yake kutoka kwa mauti. Macho yake amefutwa machozi na miguu yake ameongozwa asianguke. Daudi alilindwa na Mungu, alitambua kulindwa na Mungu. Machozi yake aliyemaliza ni Mungu peke yake. Ndugu yako hawezi akamaliza machozi yako. Dada yako hawezi akamaliza machozi yako. Wazazi wako hawawezi wakamaliza machozi yako. Mchungaji hawezi akamaliza machozi yako. Viongozi hawawezi wakamaliza machozi yako. Bali Mungu peke yake ndiye atamaliza machozi yako. Maana yeye anajua mwanzo wako na mwisho wako. Kila alichokupangia duniani, hicho ndicho atakapotimiza katika dunia hii. Hauwezi ukatoka chini ya jua kama mpendwa Mungu bado hajatimiza alichokiahidi kwako. Daudi anatambua ya kwamba nimelindwa na Bwana, ameniepusha na mauti. Naomba na mtu ambao unanitazama siku ya leo ya kwamba Bwana akapata kukufuta machozi ambao umelia kwa muda. Nilikuwa napeleka chakula kwa pastor nikiambia Mungu, ninapopeleka hii chakula watoto wangu wasije wakakosa chakula siku moja vile nilivyokosa mimi. And it is normal and every day I always pray that. Because inajua kukosa chakula. Kama wewe hujafikia hapo kukosa chakula huwezi ukaelewa kile ninachosema. Tumelala njaa. Tumeamka. Tunashinda mpaka natafuta marafiki kwa shule, na sio marafiki wa kweli, nijipendekeze kwao angalau wanipeleke lunch kwao nikule, kwa sababu kwetu najua obvious hakuna hata moto hakuna wa kuwakisha mchana. Hivyo najua. Lakini katika hayo yote Mungu mpendwa anafuta machozi watu. Leo siwezi enda kwa mtu naenda kutafuta chakula kwa sababu ya neema ya Mungu. Siwezi jipendekeza kwa mtu ili anipatie chakula. I never. Because I know God will change the situation. Hata kama unakosa leo, kesho utapata. Kama leo unateseka, kesho mpendwa, mateso yatakwisha. There is no situation it is permanent in your life. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambapo unapopitia ni maandalizi yako ya kesho. Ni maandalizi yako ya kesho. Wakati mwingine mchungaji unaweza kuwa unabeba vitu unapeleka kanisani, unahubiria watu, unalipa hiyo nyumba, vyombo unajinunulia, hakuna mtu anayehusika, but never forget that God have a good plan over your life. Anakuja siku moja atakufuta hayo machozi ambayo umepitia. Atakufuta machozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Katika kitabu cha Psalms 42 verse 3. Psalms 42 and verse 3. Natamani mtu mmoja siku ya leo akapata kufutwa machozi. Zaburi 42 mstari wa 3. Nasema ya kwamba machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku. Machozi yangu yamekuwa chakula changu cha mchana na usiku. Daudi anasema mambo haya. Basi kuna mtu siku ya leo umekuwa wewe ni wa kulia usiku na mchana. Kilio kimekuwa ndiyo chakula chako.
Mungu amenituma nikwambie ya kwamba zuia machozi yako, usilie tena. Hiyo machozi ambayo unalia usiku na mchana, zuia. Zuia. Pendo, ukiwa na Mungu hata kuaibisha. Ukiwa na Mungu hata kuacha uaibike. Mungu hawezi. Mungu hawezi akakuacha uaibike. Ndio maana anasema ya kwamba chakula changu kimekuwa ni machozi, lakini Bwana ni mwaminifu. Daudi alitambua. Daudi pale verse number pale Psalms 44 verse 23. Psalms 44 verse 23. Maandiko yanasema kwamba amka Bwana, mbona umelala? Ondoka, usitupe kabisa. Mbona umeficha uso wako na kusahau maoneo na kudhulumiwa kwetu? Daudi alitambua hapa, akaanza kuambia Mungu, Bwana usilale, amka. Na wewe nimekuja kukuambia mpendwa siku ya leo ya kwamba labda ni wewe ambao unalia, unaona kana kwamba Mungu amelala, unaona kana kwamba haoni kuonewa kwako, haoni kudhulumiwa kwako, but God anayaona yote. Mungu anayaona yote. Anaona kuonewa kwako, anaona kudhulumiwa kwako. Labda ulidhulumiwa ukanyang'anywa shamba lako, ulidhulumiwa ukanyang'anywa nyumba yako, ulidhulumiwa ukanyang'anywa mke wako, ulidhulumiwa ukanyang'anywa mume wako, ulidhulumiwa ukanyang'anywa watoto wako. Wengine ulidhulumiwa ukanyang'anywa kazi zako. Lakini katika hiyo yote Bwana acharara mpendo. Bwana atasimama na akapata kutetea kutoka kwa kila sutumu ambao unaopitia siku ya leo, kutoka kwa kila hali ya mapito ambao unaopitia siku ya leo. Biblia inasema pale verse 25, maana nafsi yangu imeinama mavumbini, tumbo letu limegandamana na nchi. Daudi analia maombi hayo kwa Mungu. Nafsi zetu zimegandamana, zimeinama mpaka kwa mchanga. Yaani hao ni watu ambao walikuwa wamekosa tumaini, kama vile umekosa tumaini siku ya leo katika maisha yako. Ndio maana watu wengi leo siku ya leo kwa sababu ya kukosa tumaini wanaona kana kwamba maombi Mungu hayajibu, wanaona kana kwamba hawawezi wakaona Mungu, ndiposa wanajitoa uhai. But mpendwa, nimekuja kukuambia siku ya leo ya kwamba hamna haja ya kujitoa uhai, kwa sababu kesho yako ni kubwa kuliko leo. Mateso yako ni ya muda. Maana inasema ya kwamba kilio cha mwenye haki huja usiku, lakini mchana yacha. Kwa hivyo haijalishi kulia kwako usiku, mpendwa, asubuhi inakuja. Asubuhi inakuja. Unaweza kuta hapo mahali umefika, asubuhi ndio inaelekea. Wakati wa usiku wa manane giza huwa kubwa, lakini haimaanishi ya kwamba katika hiyo giza kubwa asubuhi haitafika. Asubuhi inakujanga, asubuhi huwa inafika. Kwa hivyo hata kama unaona kana kwamba giza limekuwa giza totoro, giza ambalo unashindwa utapitia wapi, lakini nimekuja nikwambie mpendo ya kwamba siku ya leo ya kwamba Bwana atafanya njia ya kupata kutokea. Mwimbaji mmoja akaimba anasema ya kwamba Mungu wangu atafanya njia, atafanya njia, Mungu wangu atafanya njia, atafanya njia. Kwa hivyo hata kama mpendwa, hapo unafika mahali ambapo hauoni njia, Mungu wako atafanya njia. Sio mwanadamu atakayefanya njia, lakini Mungu wako atafanya njia.
Atafanya njia. Siku moja nilikuwa nafanya kazi ya security. Nimefanya security kwa muda mrefu sana. Security ni ile ya kutembea na rungu, si ya kutembea na bunduki. Nimefanya hiyo kazi. Siku moja tukakujiwa na majambazi, tukaambiwa chini, tunataka kuona tumbo chini, mgongo juu. Tulilala chini. Lakini kwa bahati mzuri maaskari walikuwa karibu na wakakuja wakatusaidia. Sasa siku hiyo katika hiyo kazi nilikuwa nafanya, nilikuwa nalipwa shilingi 8,100. I remember very well. Nilipofanya hiyo kazi mwezi mmoja, mwezi wa pili, wa tatu nikafutwa hiyo kazi. Nikabaki niko Nairobi, sina kazi. Nalipa nyumba na Nairobi unajua nyumba inang'olewanga milango na kung'olewa mabati. Lakini nikakuwa hapo sina kazi for 3 good months. Mwezi wa 4 ukaisha pia. Nilikuwa nafikiria watatu sasa nikaanza kukuwa na hope wa 4 nitapata. Nikapata wa 4 pia umeisha bila kazi. But ile miezi nakumbuka vizuri ilikuwa full ni 3. Maana hiyo ingine ilikuwa katikati, mwezi ule ilikuwa katikati. Haikukamilika. Sina kazi na sina ndugu na sina rafiki. Niko Nairobi. Mungu akafanya njia. Katika ile ploti nilikuwa nakaa, kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anafanya kazi kwa Pembe Mill. Kana akaniulizia kazi akakosa. Yule jamaa ambaye nilikuwa ndiye alikuwa landlord wangu alikuwa ni Mkamba ambaye ni askari. Jina ndio sikumbuki, na ningejua mahali yako leo ningeenda nibarikiwe mtu wa Mungu. Simjui saa hii jina lake na sijui alikuwa anafanya station gani, lakini najua alikuwa Kenya Police. Basi nakumbuka yule askari akaambia caretaker wake, akamwambia, walikuwa wananiita Mugambi. Mugambi kwa Kiluhya ni pastor. Wakasema huyo pastor usifunge nyumba yake na usimfukuze na usimuitishe pesa kwa watu. Sasa yule caretaker wake akawa anakuja anapita kila mlango. Ilikuwa tarehe 5 unafungiwa mlango. Yeye sasa akawa anakuja anapita hizo milango zingine zote, na yangu ndiyo ilikuwa ya pili kutoka kwa gate. Anamaliza. Akifika kwangu anapisha mlango, ananiambia kuja pastor kidogo tuongee. Uje sikuja nipeleke hapa chini. Namtembeza hivyo tunaenda, kuna mahali kulikuwa kunaitwa kule Patel, eh? Patel, yeah. IC. Kwa hiyo kanisa sasa tunatembea hapo na yeye ananipea story, ananiambia Mungu atakufanyia njia na utapata kazi. Basi nikaendelea kwa hiyo imani. Yule askari akakuja akaniambia usiwe na wasiwasi, siku utapata kazi, Mungu atafanya njia na utalipa pesa. Mwezi wa 4 ulipokuwa unakamilika, Bwana akafanya njia nikapata kazi Pembe Mill. Na ndio nipate kazi hapo. Wale watu wa Pembe Mill waligoma kazi ili waongezewe mshahara. Hapo ndipo nilipata nafasi siku hiyo na nikaingia kazini. Nakwambia nini my brother and my sister? Ya kwamba Mungu wako atafanya njia ya kukuondoa katika hayo mateso na kilio kimekuhangaisha kwa muda mrefu. Hallelujah. Isaiah chapter 25 verse number 8. Isaiah 25 verse 8. Bwana atatengeneza njia. Atakufuta machozi mpendwa. Atakufuta machozi. Verse 8 inasema ya kwamba pale Isaiah 25 verse 8. Amemeza mauti hata milele. Na Bwana Mungu atakufuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Bwana atafuta Machozi ya watu wake. Wewe ni wa Mungu, na mauti atayaondoa kwako. Haijalishi mpendo, uko na mauti kwenye kazi yako, uko na mauti kwa maisha yako, lakini Bwana anasema ya kwamba ataondoa hayo mauti. Anasema vizuri, amemeza mauti hata milele. Kwa hivyo mauti ameyameza, haitakuweza kwa sababu ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Mpendwa, atayafuta machozi yako. Hayo mauti ambayo unapitia siku ya leo, bali anasema ya kwamba ameyameza. In the book of Psalms chapter number 23 and verse number 4. Psalms 23 and verse number 4. Tuanzie pale verse 3. Psalms 23 and verse number 3 to number 4. Unihusisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki na kwa ajili ya njia lake. Naam, nijapopitia katika bonde ya uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo langu na fimbo yangu vyanifariji. Hata kama utapitia chini ya uvuli wa mauti, hauna haja ya kuogopa. Maana inasema kwamba sitaogopa mabaya, maana yeye ndiyo gongo na fimbo yangu ya kunifariji. Mpendwa, Bwana atakufariji. Bwana atakufuta machozi ijapokuwa unapitia katika uvuli wa mauti, atakuponya kutoka kwa hiyo mauti. Daudi anasema ya kwamba ameniponya nafsi yangu kutoka mautini. Nami nakuambia siku ya leo ya kwamba Bwana akuponye nafsi yako kutoka mautini, akuponye nafsi yako kutoka mautini, aponye ndoa yako, aponye watoto wako, aponye maisha yako, aponye kazi yako, aponye biashara yako, aponye afya yako, kwa sababu mpendwa, yeye Mungu wetu ni mwaminifu na atatuponya kwa yote. Haleluya. Mungu atakufuta machozi. Hayo mauti, ufuli wa mauti unapitia ndani. Hiyo ufuli wa mauti ambao unapitia mpendwa, unaona kana kwamba hutatokea, unaona kana kwamba hautatoka salama. Nimekuja kutabiria siku ya leo ya kwamba Bwana atasababisha ukatokea salama. Utatokea salama. Nasema ya kwamba utatokea salama. Nasema tena ya kwamba utatokea salama. Hiyo hali mpendwa haitakumaliza. Hiyo hali haitakumaliza. Utatokea salama. Na hisi kuna mtu ambaye ninaongea naye siku ya leo ya kwamba utatokea salama. Kuna mtu ambaye unatokea salama kutoka kwa hiyo aibu. Naona kuna mtu ambaye umepitia kilio kwa muda mrefu, lakini nahisi katika ulimwengu wa kiroho ya kwamba unatokea salama. Umekosa mtoto sawa, Bwana atakufuta machozi, utapata watoto. Umekosa kazi sawa, Bwana atakufuta machozi, utapata kazi. Umekosa ndoa sawa, Bwana atakufuta machozi, utapata ndoa ya amani. Uko na afya yako mbaya sawa, lakini Bwana atakufuta machozi, atakupatia afya mzuri. Umefutwa kazi sawa, lakini Bwana atakupatia kazi nyingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yako mpendo yako mikononi mwa Mungu. Maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Hayako mikononi mwa mwanadamu yeyote yule. Hayako mikononi mwa mwanadamu yeyote yule, bali yako mikononi mwa Mungu. Endelea kumwamini Mungu na endelea kumtukuza na uendelee kujua ya kwamba yeye ndiyo kimbilio. Revelation chapter number 7 verse number 17. Revelation 7 verse number 17.
Biblia inasema ya kwamba kwa maana hayo mwana-kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemchemi ya maji yenye uhai, na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao. Atayafuta machozi yote katika macho yao. Kwa hivyo Bwana atakufuta machozi kutoka kwa macho yako mpendwa. Atafuta watoto wako machozi. Nilikuwa natazama yule jamaa wa amechukua kiti kule Ol Kalou. Maana wengine walikuwa wanasema ni chokora, ako na nywele mingi kama wazimu, sijui nini. Lakini katika uchokora huo Bwana ameondoa sasa, si chokora tena, ni honorable. I love God. Sio chokora tena. Sasa hii huwezi muita chokora. Chokora imeisha sasa. Sasa hii ni honorable. Mheshimiwa. Because Bwana anafuta machozi. Saa hii yule mama aliyepata mtoto huyo ama aliyejifungua mtoto huyo, leo, kuanzia leo hatakuwa anaitwa mama wa chokora, atakuwa anaitwa mama mheshimiwa. That's how God it is powerful. Hata hiyo nywele sasa hawataiona, watakuwa wanajua ni mheshimiwa, kwa sababu ya kwamba Bwana akiamua ya kwamba atakufuta machozi, atakuheshimisha mbele ya maadui zako, atakuheshimisha mbele ya maadui zako. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Ndio maana anasema ya kwamba kwa maana hayo mwana kondoo aliye katika kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemichemi ya maji ya uhai. Kwenye chemichemi ya maji ya uhai. Kwa hivyo Mungu atakuchunga na atakuongoza katika, mpendwa, maji ya uhai. Na zaidi ya yote anasema ya kwamba na Mungu atayafuta machozi katika macho yao. Atayafuta machozi katika macho yao. Mimi nakuaminia ya kwamba ni wewe ambaye utakayefutwa machozi kwenye macho yako. Haleluya. Ni wewe Bwana ndiye atafuta machozi. Mimi naamini ya kwamba mimi Bwana atanifuta machozi katika maisha yangu. Sijui kama wewe unaamini ya kwamba Bwana ni mwaminifu, anaweza yafuta machozi yako. Labda umefanya kazi ngumu pasipo malipo, but I come to prophesy to you ya kwamba Bwana atafuta machozi yote kwa maisha yako. Hallelujah. In the book of Nahum chapter number 1 verse number 9. Nahum chapter number 1 and verse 9. Biblia inasema ya kwamba mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atayakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Mnawaza nini juu ya Bwana? Wewe unawaza nini mpendwa juu ya Bwana? Anasema ya kwamba atayakomesha mateso, hayatainuka tena. Nakuambia siku ya leo ya kwamba kila mateso ambayo ulikuwa unapitia Bwana akayakomese, yasiinuke tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. We serve a mighty God. Tunamtumikia Mungu mpendwa, Mungu mkuu, Mungu ambaye asiyeshindwa. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Yaani ni Mungu asiyeshindwa. Huyo ndiye Mungu ambaye ninamjua ya kwamba asiyeshindwa kwa jambo lolote lile. Mungu mpendwa, hakuna jambo ambalo ni ngumu kwake ambalo litakalomshinda. The book of Luke chapter number 1 verse number 37. Inasema kwamba kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Luke chapter number 1 verse number 37. Tunamtumikia Mungu asiyeshindwa. Tunamtumikia Mungu asiyeshindwa. Na huyo ndiye Mungu mpendwa, nimekuletea siku ya leo ya kwamba Mungu asiyeshindwa akapata kufuta machozi ambao umelia kwa muda mrefu, akuondoe kwa aibu ambao umekaa kwa muda mrefu, akukomeshe mateso yasiinuke tena mara ya pili kwa maisha yako. Haleluya. Nasema ya kwamba mnawaza nini juu ya Bwana? Nami nimekuja kukuuliza mpendwa, unawaza nini juu ya Bwana? Mateso hayatainuka tena mara ya pili kwako. Hayo mateso ambayo yalikuwa yameinuka hayatainuka mara ya pili tena. Ila watu ambao walikuwa na kansa wakapona na ikarudi tena, lakini nimekuja kukuombea siku ya leo ya kwamba hiyo kansa haitarudi tena mara ya pili kwa maisha yako. Daraka haitarudi tena mara ya pili kwa maisha yako. Ujauzito hautaharibika tena mara ya pili kwa maisha yako. Mateso hayatainuka tena mara ya pili kwako. Amen. Hello people of God. Tunapoenda kumalizia neno la Bwana siku ya leo ili nipate kukuombea. Biblia inasema katika kitabu cha Revelation chapter number 21 verse number 4. Revelation, mateso hayatainuka tena. Revelation chapter number 21 verse number 4. Revelation ni Ufunuo 21. Ufunuo wa Yohana 21 bale aya yake ni ya 4. Vinasema ya kwamba naye atayafuta kila chonzi katika macho yao, wala mauti hayatakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha pita. I love God. Anasema ya kwamba atayafuta machozi yako, hakutakuwa na maombolezo. Wewe umeomboleza kwa muda mrefu, hakutakuwa na maombolezo, hakutakuwa na mauti. Wewe ambao umekuwa ukipitia kwa mauti, hakutakuwa na maumivu, hakutakuwa na kilio. Kwa hivyo Bwana ataondoa maumivu, ataondoa maombolezo, ataondoa mauti, ataondoa machozi, kwa sababu ya kwamba ningesema kwamba mambo hayo ya kwanza yamekwisha pita. Hayo ulikuwa unapitia mpendwa, yamesha kwisha pita. Hautapitia maombolezo tena, hautapitia kilio tena, hautapitia machungu tena, hautapitia aibu tena. Ni kwa sababu Bwana ametumana ya kwamba God will take away all your tears. All your tears. No matter how long you have been in prayer, on that pain, on that cry, no matter how long. But God has sent me today nikaweze kukuombea mpendo ya kwamba atayaondoa mateso kwako. Hautakuwa na maombolezo, hautakuwa na machozi, hautakuwa na machungu, hautakuwa na aibu, kwa sababu ya kwamba hakuna mpango mwema juu ya maisha yako. Hello somebody. Tegemea Mungu, mwaminie Mungu, kwa sababu ya kwamba hakutakuwa na maombolezo tena kwako. Hakutakuwa na machozi tena kwako. God will wipe away all your tears. Mchungaji uko hapo, hayo mateso ambayo umepitia, Bwana anakufuta machozi hayo. We mama uko hapo unanitazama, unanisikiliza, hayo mateso ambayo umepitia, Bwana anafuta machozi yako. Wewe mzee, yale umepitia, Bwana anafuta machozi yako. Kijana, pale popote ulipo unaponisikiliza na kutazama, Bwana anafuta machozi yako, kwa sababu ya kwamba machozi hayatainuka tena, maombolezo hayatainuka tena. Ya kwanza yamesha kwisha yapita, mpendwa, hautarudi tena katika hiyo aibu uliyokuweko. Haleluya. I wish ningepata mtu mmoja asema amina. Ni kwa sababu ya kwamba mateso hayo hayatajirudia tena, ni kwa sababu Bwana anayafuta machozi kwa maisha yako. Wakati mwingine unaweza ukavunjika moyo, lakini ukikumbuka ya kwamba Mungu yuko upande wako, Bwana atakusaidia na atakufuta machozi kutoka kwa kila aibu ambayo unayopitia siku ya leo. May the Lord hear your cry today. Da kuomba na wewe mpendo uko hapo. Unasikia kana kwamba umelia vyatosha. Unasikia kana kwamba mapito hayo ambayo umepitia vyatosha. Unasikia kana kwamba umechoka na hayo mateso na unataka kumwaminia Mungu siku ya leo abadilishe maisha yako, abadilishe kilio chako, abadilishe aibu yako, abadilishe maombolezo yako. Nataka kuomba na wewe. Kwa hapo mpendwa, kabla nisijaomba na wale ambao wako na mahitaji. Jaokoka. Ungependa kuokoka, upeane maisha yako kwa Bwana Yesu. Maana muujiza wa kwanza ni kupeana maisha yako kwa Yesu. Basi uko hapo, uko tayari kuokoka. Nimekuletea habari ya Yesu Kristo, sijakuletea habari ya madhabahu ya Maximum Healing Outreach Ministry. Nimekuletea habari ya Yesu Kristo because najua nahubiria watu katika ulimwengu mzima, walio wa dhehebu yangu na wasio wa dhehebu yangu. Lakini uko hapo hujaokoka wewe, na umesikia habari ya huyu Yesu Kristo ya kwamba anaokoa. Basi rudia maombi ya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nadhubu dhambi na makosa. Nimetambua kuwa mimi ni mwenye dhambi. Kuanzia leo Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, niweke huru, na Bwana Yesu njoo ndani yangu, ufanye makao ndani yangu. Kwa jina la Yesu naomba na hata nakuamini. Kama umeokoka basi Bwana akubariki na akutende mema. Unaweza ukatafuta kanisa iliyo karibu na wewe naye muabudu Mungu kwa roho na kweli, ukapata kuingia pale na uabudu kwa roho na ukweli, maana umeokoka and your life will never be the same again. Ulikuwa unafanya dhambi ya kila aina, basi sasa achana nayo. Kuna mtu ambaye anataka niombe na wewe, uko hapo unalia kwa sababu ya ndoa yako, unalia ni kwa sababu ya kukosa mtoto, unalia ni kwa sababu ya kukosa kazi, unalia ni kwa sababu ya yale ambayo unapitia siku ya leo, na unahisi kana kwamba Mungu akuondolee hiyo machozi. Chukua maji yako hapo nyumbani. Yangu nilikuwa nimeweka hapa tayari, nimeiandaa. Na wewe chukua maji yako hapo, maana nataka nifanye muujiza hapo nyumbani kwako. I believe miracles because I'm a man of miracle. Basi hayo maji chukua hapo, shika kwa mkono wako mmoja, ingine elekesha kwenye screen, kwa runinga yako, kwa simu yako, na wale wa radio shika hiyo radio. Na tunapoomba Bwana ataachilia neema. Kila machozi ulikuwa unapitia yatafika mwisho siku ya leo, kwa sababu Bwana amenituma ya kwamba anayafuta machozi kutoka maishani mwako. Wewe umehangaika kutafuta kazi muda mrefu hujapata, Bwana atakupatia njia. Wewe ambao umetafuta hali ya amani muda mrefu umekosa, Bwana atakupatia njia. Sijui ni nini unataka kwa Mungu, lakini Mungu anajua na wewe unajua.
Awe nataka niombe na wewe. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mfalme wa wafalme, muumba mbingu na dunia, nimeomba ni kwa sababu ya huyu Bwana ameokoka siku ya leo. Jehova Jireh, na mkabidhi mikononi mwako. Naachilia baraka kwa maisha yake mfalme, na kataa roho ya kumrudisha nyuma in the name of Jesus Christ. Baba wa mbinguni, naomba kwa ajili ya huyu mama, naomba kwa ajili ya huyu kijana, naomba kwa ajili ya huyu mzee, naomba kwa ajili ya huyu mtoto ambaye amelia kwa muda mrefu. Baba, sijui analia nini. Wengine wanalia kwa sababu ya kukosa watoto, wengine wanalia kwa sababu ya kukosa chakula, wengine wanalia ni kwa sababu ya kukosa mavazi, wengine wanalia ni kwa sababu ya kukosa amani, wengine wanalia ni kwa sababu ya magonjwa, wengine wanalia ni kwa sababu Bwana ya aibu, wengine wanalia Bwana ni kwa sababu ya kufungiwa nyumba, wengine wanalia Bwana kwa sababu ya gereza, wengine wanalia mfalme kwa sababu ya kukufiwa, wengine wanapitia hali ngumu. Baba, ninaomba kwa ajili ya uwezo wako na mamlaka yako, ya kwamba maji haya yakafanya muujiza kwa watu wako. Nabarikia maji kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu Mfalme, yakafanyike na uwezo na mamlaka. Jehovah, this is a connection of your Holy Spirit. Baba, ukawatendee muujiza. Wengine wanalia kwa sababu ya discharge. Naomba hiyo discharge ikatike kuanzia siku ya leo. Wengine wanalia kwa sababu ya kutokwa na damu. Jehova Jireh, ifike mwisho in the name of Jesus. Nafungulia watu wako njia. Hawatalia tena, maafa hayatainuka tena, mateso hayatainuka tena, maombolezo hayatainuka tena, machozi hayatainuka tena, mateso hayatainuka tena, my Father. Na waombea amani, na waombea baraka, na waombea ushindi katika jina la Yesu. Naomba kwa sababu ya wote walio Kenya na walionisikiliza. Baba, milango yao ianze kufunguka kuanzia leo. Wasibaki kwa mateso tena katika jina la Yesu. Walio nje ya Kenya mikononi mwako, na wafungua kutoka kwa kila mapigo, na wafungua kutoka kwa kila mateso, na wafungua kutoka kwa kila machozi in the name of Jesus. Baba wa mbinguni, ubarikiwe na utukuze. Naomba kwa sababu ya watumishi wako Bwana, wanapitia hali ngumu katika kihuduma. Jehova Jireh, naomba neema na nguvu zako ziachilie kibali kwao, ukawafungulie milango, ukawaondolee machozi, ukawaondolee mastumu katika jina la Yesu. Baba, ninaukabidhi hata taifa letu mikononi mwako. Natangaza kwamba Jehova Jireh, hakutakuwa na maafa katika taifa letu. Maroho yote ya umwagaji wa damu katika taifa letu, kafara zote za kila aina Bwana, kinyume na Kenya, ninakataa kwa jina la Yesu. Natangaza Bwana, uachilie neema na amani katika nchi yetu. Kila hataki zote za gunisi mfalme, natangaza ifike mwisho katika jina la Yesu. Vijana wanaotumika Bwana na wanasiasa vibaya, natangaza Bwana ukawape macho ya kiroho wakapate kuona, wasikubali kutumika vibaya in the name of Jesus. Kila hataki katika taifa letu nakataa. Baba, achilia amani, achilia nguvu na uwezo na mamlaka yako. Kumbusha watu kazi yako Bwana. Baba, jina lako litukuzwe na jina lako lihimidiwe. Pokea sifa na heshima zote. Asante kwa sababu ya partners wote Baba wanaojitolea ni kwa sababu ya kazi hii tukapate kwa hewani. Jehova jina wakabidhi mikononi mwako na waombea amani, na waombea Bwana machozi yasiinuke tena kwa maisha yao. Chochote ambacho walikuwa wanapitia isijirudie tena katika jina la Yesu. Na watenga mbali na kila maafa, kila maombolezo, kila aibu, kila mateso, kila machozi isiwapate katika jina la Yesu. Baba, achilia neema na baraka zako. Wote wanaojitolea sadaka kwa sababu ya kazi yako, Baba, ninawafungulia milango, na wabariki, na waombea neema yako itoshe. Wasibaki kwa kawaida, wasiwahi pitia mateso, wasiwahi fika mwisho wa aibu Bwana, bali Bwana uachilie neema, waokoe wanapopitia hali ngumu, usiwaache. Wakipitia kwa mahangaiko usiwaache, wakipitia kwa mateso usiwaache, wakipitia Bwana kwa aibu usiwaache, bali wakumbuke in the name of Jesus. Na watu ambao wanafuatilia neno lako, na watu ambao wanasikiliza neno hili Baba, kila wakati wanafuatilia vipindi zetu, naomba Bwana usiwaibishe, wabariki na ukawainue.
Wengine wanatamani Bwana kutolea, wamekosa uwezo. Jehova Jire, nami nawaombea kuanzia leo milango hiyo ifunguke, wakapata kitu cha kukutolea. Katika jina la Yesu tunaomba na hata na kuamini. Amen, amen, amen. Kunywa hiyo maji. Amen. Uko hapo unasikia kwamba unaweza taka kusupport kazi kwa kutolea matoleo yako. Namba ya simu ya kuweza kutoa sadaka zako ni 0746 10 61 63. Narudia, namba ni 0746 10 61 63. Kwa niaba ya wale ambao mko nje ya Kenya, outside in Kenya, ni +254 0717 35 85 79. Hizo ndio namba mnaweza mkanifikia kwa matoleo zenu. Na wale ambao mngependa kutuma your prayer request, basi ungependa tuombe pamoja, tumia hizo namba na unipigie ama unitumie ujumbe, nitakujibu. Na kama utapiga simu nitachukua, tutaongea mimi na wewe, na kwa neema ya Mungu nitaomba na wewe, na Mungu ataachilia neema na utafunguliwa, na mateso hayatainuka tena kwa jina la Yesu. Basi in the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Kwa niaba ya wote ambao waliofanikisha kipindi hiki, waliofanikisha ibada hizi, basi kutoka kwangu mimi sina la ziada, bali nawaaga nikisema Shalom, God bless you. Kwa upande ule mwingine wa pili wa studio, Bwana wa majeshi awabariki kuhakikisha kwamba tuko hewani kwa njia nzuri, na Bwana awabariki. Basi Mungu akitujalia, tutakuwa pale jioni na nafasi nyingine ya kuweza kuendelea na ibada zetu, maana Bwana akatupatie kibali. Basi kuachia hiyo, tutakuwa katika hizo runinga ambazo unaziona hapo, ambao unafuatilia, tutakuwa zote live, na pia tutakuwa live on kwa mtandao, na pia tutakuwa live na katika ile radio ambayo ni ya Maximum FM, tutakuwa live on Facebook yao, na pia tutakuwa katika hiyo radio. Bwana atawabariki na akawatende mema. Kwa hivyo Bwana awabariki sana na Mungu awatende mambo makubwa, na msidi kufuatilia ibada zetu na sikiliza lile neno nao fundisha na mkafanye vile ambapo ninavyowaelekesha, maisha yenu yatabadilika. Jina langu ni Apostle Daniel GM na hudumu na kanisa la Maximum Healing Outreach Ministry. Bwana awabariki na Bwana awainue na awatende mambo makubwa. Tukutane basi wakati huo mwingine Mungu atakapo tujalia nafasi hiyo. Shalom, shalom, shalom. Kwa hivyo Bwana awabariki sana na Bwana awatende mambo makubwa. Shalom, Mungu awainue.